Ni ghadhabu ya wanakijiji wa Kilifi, mtaa wa Kazinuni, eneo la Vipingo, iliyopelekea kung'oa na kuteketeza makonge yanayodai kupandwa kwenye shamba lao licha ya mahakama kutoa amri ya kusitisha kwa shughuli zozote kwa kampuni zilizorejeshwa kunyakua kipande hicho cha ekari 800.
Title yao wakaenda wakaforge title, ambapo walipoona wale wenzao wana title wakaenda wakaforge title, ambapo waliweka tarehe 28 March 2020, ambapo tarehe 28 March 2020 hata wewe mwenyewe sasa kama uko na kalenda hapo unaweza Google ni lini?
Wakati wa corona.
Ni wakati wa corona kwanza, na ni siku ya Jumamosi. Na tujui ni registrar yupi, land registrar yupi anaweza sign, ama ni serikali yupi inafanya kazi siku ya Jumamosi.
Wakiongozwa na Ronald Mbura, mjumbe wa wadi ya Chasimba, wakazi hao wanadai kukandamizwa na baadhi ya maafisa wa serikali wakishirikiana na mabwenyenye hao.
Bwenyenye huyu amekuwa akishirikiana sana na machifu. Amekuwa akishirikiana pia na baadhi ya wafanyikazi ndani ya serikali ya kaunti, ofisi za lands. Vile vile katika maeneo yale ambao huyu bwana anasema ni yake, ni kwamba bado kuna utata mwingi.
Nataka kuambia wale mabwenyenye ambao wanasumbua watu, ambao ikiwa ni Mombasa Cement mojawapo na Vipingo Development ambao ni center. Nataka kuambia tunapomaliza kugawanya hili shamba pale ndani ya Tororo kuna 16 acre ambayo ni ya trading center. Wajue pia tunataka tufanye mabiashara hapo sisi. Tutaweza kuweka maduka hapo kwa sababu wametuwekea mtambo. Ni kwamba si kwamba watu wa kufanya biashara wawe ni watu wa kutoka mbalimbali. Hata sisi wakaazi tunataka tufanye biashara pale katika ekari 16 ambayo ilipangwa kama trading center.
Kulingana na Safari Foleni, mkazi wa eneo hilo, anaiomba serikali kuu kuingilia kati na kusuluhisha mzozo huo.
Project ya Makonge sisi haitusaidii. Sawa? La kwanza, watu wetu wamezulumiwa. La pili, hili shamba ni letu. Tunateseka mahali kwa kulima, tunakufa njaa hapa Makongeni, tunakufa, hatuna hata shamba la kulima, na hii shamba ni ya wananchi. Kwa hivyo sisi hatutaki mambo mengi. Iliyobakia sasa hii tunataka serikali ya Bwana William Ruto iangalie hili jambo kuanzia leo, imiliki haya maneno tunaongea sisi wakaazi.
Shamba imeathiri karibu vijiji 24. Hapa tuko kijiji cha kwanza, tuseme yani kufupisha, yani Kibaoni. Kuna Kibaoni, kuna Sheriani, kuna Takaungu, kuna Kazinuni, kuna Kuruwitu, yani vingi sana, lakini tuwezi kuviongelea sahi hapa vyote. Lakini kitu ambacho tunataka sisi, tafadhali, tafadhali, mzungu hatumtaki kwa hii shamba. Tunahitaji mali yetu. Sisi tumeenda kisheria, tumefuatilia kila kitu hadi tumemiliki certificate yetu ambayo ni title, tuko nayo sisi, tuko mpaka na orders tumezifuata kisheria, tuko nazo.
Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakiishi kwenye kipande hicho cha ardhi kwa takriban karne mbili kwa sasa, huku kilio chao kikiwa ni kuondolewa kwa mwenye hao wapate sehemu ya kukuza miche, hatimaye kujiburudisha kwa ufuo ambao kwa sasa umezibwa kwa ukuta.
Paji wa Kazinuni Makonde hapa Makongeni tunalia na kilio cha hali ya Makonge ambayo imetuzuia ukulima. Saa hii tumezoroteka karibu miaka na miaka, karibu miaka 200. Tuko hapa kama masikota, hatuna twa kwenda, tunaingia kule maporini kuna huko na hakuna kitu, hakuna kwa kulima kwa jumla. Sisi tunapata shida, sisi ni wapotevu wa kutupwa. Kwa hivyo Baba Rais, kwa hapo ulipo naniona, uweze kunionea huruma na kuweza kutupatia nafasi huku kwetu Makonge, hii Makonge iweze kuondolewa na sisi tupate uwezo wa kuweza kulima, kupata vyakula vya hao watoto. Baba, hata kwa mbegu unapeana. Sasa hii baba, mbegu tukaweke wapi ile mbolea na hatuna mahali kwa kulima.
Edwin Mwandau, Al Shifaa TV.